Ni katika lengo la kuhakikisha kwamba viongozi wanaohudumia wananchi ipasavyo, serikali ya kaunti ya Machakos ikaandaa bunge mashinani katika eneo la Kathiani.
Honorable members, ladies and gentlemen, I welcome you to this sitting, which is the seventh edition of this Bunge Mashinani.
Kikao hicho kilichoongozwa na spika wa bunge wa Machakos Florence Mwangangi kilijadili miswada mbalimbali hadharani ikiwemo ule wa kununua ambulensi itakayotumika katika hospitali ya Level 4 ya Kathiani.
So we found it necessary to go to Mashinani to take the services of the assembly to the people in line with the provisions of Article 196 of the Constitution and the relevant laws that are there to implement the devolution principles and objects. So today we had a sitting in Kathiani Central Ward, which is part of Kathiani Sub-County. We have had a very fruitful engagement. We addressed on core issues of health, particularly on provision of effective, and I repeat, effective ambulance services, not only in Kathiani Sub-County, but in the whole of Machakos County.
Wananchi wakipata fursa ya kutazama jinsi viongozi waliowachagua huendesha shughuli katika bunge la kaunti, mradi ambao ulianzishwa mwaka 2018.
Members participated effectively and the public was able to witness how the bunge works or how the assembly works in service to them, and they appreciated.
Spika Florence Mwangangi aidha alichukua fursa hiyo kufungua afisi ya mwakilishi wa wadi wa eneo hilo ili aweze kuwahudumia wananchi akiwa karibu nao.
And in the morning, we took also the opportunity to open the office of the member of Kathiani Central Ward so that he can be able to serve the people from an office that is run by the assembly. We have done that for all other wards, and most of the offices are completed, and we have opened some and we will be opening the others.
Mkutano huo ni wa saba kuandaliwa katika kaunti ya Machakos, wakiwa wameandaa kikao hicho katika wadi za Kithimani, Ndithini, Kibaoni, Cheleni, Kola na Kangundo ya Kati.